Mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na genge lake ambao hawendi sambamba na kuondolewa sehemu ya kazi na kuwekwa jela. Huo haupo, huo haupo. Msamaha nilioondoa ni msamaha wa kuua, kwa sababu huyu leo aliye adui leo akikutana maelezo mazuri, akiwekwa sehemu sawasawa, akafundishwa, akaonyeshwa maisha nje na cheo, kwa sababu anasema bila kufanya hivyo ningeonekana nisingetosha kwenye cheo. Maanake cheo tu ndo anachoona ndo njia ya kuishi. Inatakiwa akaishi na maisha mengine yasiyo na cheo. Akiona hajafa, ataanza kuwafundisha na watu wengine kwamba bila cheo nako kuna maisha. Tusitafute cheo, tusibaki kwenye cheo mpaka kwa kuua nje na kufika mahala kumwekea mazingira muovu, mtu mbaya ya kuogopa kuadhibiwa, kukalishwa sehemu inayostahili sawa na aliyoyafanya. Hawa watu wataendelea kufanya kama hivi. Leo tunaitazama, unaniona mjinga. Kuna watu wanaona naongea sana haya, kuna watu wanasema naongea sana haya.
Kweli wanasema, acha hayo sasa.
Sikia, watafanikiwa kunizima, wataniua, watanifunga, sitakuwa naongea, ingawa najua watoto wangu na mawe yataongea. Najua Bwana atainua mawe yataongea. Amen. Ila watafanikiwa, mimi nitaondoka na kuhakikishia, si wa mwisho. Alimada mtatoka kwenye maeneo haya, si wa mwisho kutokea hapa. Wataua wengi, kwa sababu moja kitu kitakachofanya waue sana, watasema tulimzima mwanadamu na nusu, tulimzima mtu na nusu. Kasoro hizi ngedere hizi ngerengere hizi nusu mtu, kwa sababu mimi ndio mmoja mtu ambaye wamejua, wamewahi kugusa vingi, wamewahi kugusa wengi, walionekana wazito, ila huyu waliyemgusa huyu wamekwea penginepo. Na niliwahi kusema kabla hawajaropoka, nilisema mauti ya mwanangu inawezekana ndio wakati mauti itajuta kwamba imegusa na mtoto wa mwenyewe. Kusema yale nina maana nyingi sana, nina maana nyingi sana ikiwemo hiyo. Nina maana nyingi sana kwamba mauti iliyomgusa mwanangu, iliyomshikilia mwanangu kwa muda wowote aliyomshikilia, inawezekana roho ya mauti, roho ya mauti, mauti mwenyewe akajuta kwamba katika maeneo nimewahi kukosea, nilikosea hata kumgusa huyu, huyu niligusa mbegu nyingine. Hiyo ndio. Na hata dunia nzima inasikia haya, inafahamu. Nasema, tunaona watu waliozimwa, walizimwa watu wa maana sana duniani, wakubwa. Huyu tulijua lazima kama kipisi cha sigara, lakini kumbe chini ni mti limeenda mbali sana, ni mti limeenda mbali sana. Na anasema hata usiku wa leo, hata wanaponisikiliza wakisema tunakuzima usiku wa leo au kesho, too late,
Too late.
Too late. Watakuja kugundua kukata mti lilikuwa jambo jepesi kuliko kung'oa kilichokuwa kimeubeba mti. Kile kilichokuwa kimeubeba mti wataona kwa kadri wanavyong'oa nacho, kumbe kilifika Ikulu, kumbe kilifika Saudi Arabia, kumbe kilifika Marekani.
Mwanza, anang'ang'ana nacho hapa, kimeota Songea, anang'ang'ana nacho hapa, kimeota Kahama, anang'ang'ana nacho hapa, kimeota Tukuyu, anang'ang'ana nacho hapa, kimeota Sumbawanga, anang'ang'ana nacho hapa, kimeota Chunya, anang'ang'ana hapa, kimeota Dodoma, anang'ang'ana hapa, kimeota Dar es Salaam. Atafika mara atajuta, kwa nini nikata mti mwenyewe? Too late. Too late. Kunidhuru mimi, too late. Namalizia, Waislamu kwa Wakristo